Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo, kumbuka kesho kuanzia mwendo wa saa 2 hivi saa 3 tutakuwa moja kwa moja tukuletea tathmini mbalimbali kutoka majengo ya bunge na hata studio kuhusiana na hotuba hii ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo inatarajiwa kutolewa hapo kesho mwendo wa saa 8. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewatoza faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja wagombea wa kiti cha ubunge eneo bunge la Kasipul, Philip Aroko na Boyd Were kufuatia vurugu ambazo zilisababisha vifo vya watu wawili. Tume hiyo imewapata wawili hao na kosa la kuhusika kwenye vurugu hizi kama anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki.
Wawaniaji wawili wa kiti cha ubunge katika kaunti ya Homa Bay, eneo bunge la Kasipul, Philip Aroko ambaye ni mwaniaji huru na Boyd Were wa chama cha ODM walifika mbele ya kamati ya nidhamu ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC baada ya malalamishi ya vurugu zilizotokea na kuacha watu wawili wakiwa wameaga dunia. Na baada ya kikao chao, IEBC ikawapata wawili hao na kosa.
It is the committee's finding that the two candidates in this matter are responsible for the violence witnessed in Kasipul constituency.
Kamati hiyo imesema kuwa wawili hawa walikosa kufuata sheria za kampeni na kuonya iwapo wataendelea na tabia hiyo watapigwa marufuku kwenye uchaguzi huo.
For the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. That Mr. Boyd Were Ong'ondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to
Were na Aroko baadaye walitia saini makubaliano ya kufuata kanuni za uchaguzi.
My campaign, the Otete Otete team, that their leader, I will represent them peacefully, like I've always been.
I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul.
IEBC pia imeionya serikali ya kaunti ya Homa Bay kuwa inahitilafiana na shughuli za kampeni. Kiti cha ubunge kiliachwa bila mbunge baada ya kifo cha mbunge Charles Ong'ondo Were mwezi Aprili mwaka huu. Daniel Kariuki, KTN.
Kwingineko, misa ya wafu ilifanyika katika eneo